Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, nakaa tena kwa mara nyingine nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Sambamba na yote, kuna maradhi mawili nitayataja, maradhi ya typhoid pamoja na maradhi ya malaria. Malaria ni maradhi ambayo yanaumiza vichwa na typhoid na tumbo kupata joto. Kuna dawa za aina mbili nzuri sana kwa ajili ya typhoid na UTI. Moja inaitwa Majra Dam. Hii dawa ya Majra Dam inasaidia masala hayo ya typhoid, insha Allah itakusaidia. Lakini dawa ya pili inaitwa Shullat. Hii nayo inaitwa Shullat. Sawa eh? Hizi hapa ukizitumia zitaondosha uchovu. Hata yule mtu mwenye ngirimaji mshipa basi atumie dawa hizi. Nimeziona hizi dawa hizi. Lakini hapo hapo nakuunganishia na dawa za mwisho, dawa za matatizo ya arthritis, matatizo ya mifupa, lakini pia mafua yasioisha, lakini pia kiuno, mgongo, hasa magoti au kupata sehemu ya uvimbe. Kuna dawa inaitwa Idhama, imechorwa picha ya mgongo. Matatizo yote ya mifupa, hebu tawakkal kwa Allah. Hii hapa ina mti mmoja unaitwa mtamba. Imechanganya dawa nyingi kwa sababu ya kule kuchanganywa kwake, hata mtu mwenye madonda ya tumbo sugu inamsaidia. Kwa sababu ina mwegea. Mwegea unatibu vidonda vya tumbo na unatibu allergy zote mwegea eh. Lakini pia ina parachichi, unga wa mbegu ya parachichi ambao ni safi sana kwa vidonda vya tumbo. Lakini pia ndani yake ina tangawizi. Tangawizi inamalizaga yule mdudu wa H. pylori eh. Lakini pia ina mti unaitwa mtamba. Huu mti wa mtamba wenyewe ukiula mdomoni unakuwa kama povu laini. Basi huu zile sehemu zilizokosa ute katika mwili zinasaidia. Kwa hiyo ukiona inasaidia ute wa magoti bila kula kongoro, basi automatically hata kwa kina baba inaongeza vitu fulani fulani ambayo ni muhimu, hasa kwa wale ambao uzazi wao umekuwa wa shida na uchache wa sperm za account. Kwa hiyo sasa wewe mwenye tatizo la arthritis na mgongo ushaanza kusumbua, tumia dawa ya Idhama, lakini ichanganye na dawa inaitwa Tarakia. Na hii ya Tarakia miongoni mwa mambo yake mengi inasaidia mpaka kumbukumbu na fahamu. Lakini sasa kuna kadawa amazing kazuri katika hizi ni kadawa kakuchua. Aka kadawa kakuchua miongoni mwa faida zake nyingi, popote penye uvimbe paka. Popote penye uvimbe paka na popote penye maumivu. Mimi nilikuwa nimefunga kilemba changu leo muda mrefu, basi kichwa kikawa kinaniuma. Wakati napita hapa, wallahi kichwa kilikuwa kikiniuma. Sasa hivi kimetulia kidogo. Sasa nimekumbuka hapa hapa na mimi nionyeshe mfano. Kichwa kinauma, nafanya hivi, utaona baadaye nitakuwa kwenye mhadhara, kitaacha kuuma. Kwa hiyo ukiwa unaumwa na kichwa fanya tu hivi, sugua hivi. Siku moja niko nyumbani nimekaa pale, kichwa kikawa kinanibangua bangua. Mke wangu akaniambia, si una dawa yako ile? Nikamwambia, hebu ilete. Alivyonipaka nikamwambia, kama yule anayesema kama sijai kuisoma hii aya ya Qur'ani vile. Nikamwambia mimi nateseka hivi, kumbe hii dawa ipo, hebu lete. Ananiambia huna yakini nayo nini? Nikamwambia nilisahau tu, si unajua ukiumwa pia unasahau. Basi alivyonipaka mambo yakawa shwari. Alafu kananukia, kamewekewa mtausi, mafuta ya nini? Shasahau jina lake mafuta yale. Mkaratusi. Mkaratusi. Basi unapaka kama hivi sehemu za mishipa, safi kweli kweli. Kitoto kinakohoa sana, paka hapa. Una mafua yanakusumbua, wewe fanya tu tap tap hivi tu. Unaona muda huo huo hewa inapita. Yaani raha. Hapa kwenye nahisi ubaridi. Amani kabisa. Wewe niongeze kwanza afu ndo nimalize maneno yangu eh. Na wewe uipate hii. Sasa sehemu hii ya mifupa fupa na zinazouma, akakadawa kazuri sana aka. Wanaotembea juani na nini usikose. Afu akakadawa akana uchoyo. Unajua aka watu 10 waweza akatumia. Humu wazee humu msikitini naenda mihadhara humu. Hata we Sheikh Nasoro na Shamiri ni shahidi. Yaani kuna wazee kila nikikutana nao Sheikh kale kadawa ketu tuletea, afu anaambiana hata hawajui kama kanapigwa kwa gharama. Walipata maradhi ya baridi, lakini tunaamini kutaka kwao ni dua yetu sisi. Kila tukifika, bwana na bibi yako kakapenda kale kadawa, uniletee tena. Na mimi nawapelekea, mashallah. Naambia tumieni wote. Tumieni wote. Ni kadawa kazuri sana. Alhamdulillah. Shaanza kusikia nafuu. Hii kwa matatizo ya mgongo, uti wa mgongo ule unaosumbua paka mwenyewe. Utaenjoy sana. Yule mtu ambaye tai imeenda upande kwa sababu ya kupooza, fanya hivi. Viganja vimelala hivi, msugue. Dawa nzuri sana ambazo ziko ndani humo. Maneno yangu kwa leo ni hayo, hizi dawa mbili, na nishamaliza tena kwa siku ya leo, siku ya Jumatano. Namwomba Mungu hizi darsa zifike kwenu na mzielewe na mzichukulie nia nzuri, tu ni sehemu ya kusaidiana. Mimi nakusaidieni na nyie kuna kitu pia mtanisaidia. La mwisho kabisa, mawasiliano haya hapa. Inshallah nitakutumia popote ulipo. Nitakutumia popote ulipo. Popote ulipo. Mbele yetu tuna kamera nyingi hapa. Pengine nisizitaje zote, lakini ipo Omar Bakari Online TV, Saimgwa Online TV, Kiblateni Online TV, Makire Online TV, Ade Link na Sky Modern Online TV, lakini ZVP Online TV, lakini pia na Darasa Online TV na ya Othman Michael Online TV. Othman Michael Online TV, usisahau kusubscribe na kushare pamoja na kucomment kwa uzuri. Nashukuru. Nashukuru wanafamilia walioingia kwenye Othman Michael Online TV, wote wana nidhamu na Allah walipe kheri. Maana utaona video nimeiachia hapa itakuwa ni dua tu, lakini ikiingia hiyo hiyo kwenye online zingine na matusi ndani yake, na matusi ndani yake. Kwa hiyo inaonekana vipenzi wako humu, mashallah, Mungu awabariki sana. Na nyie wengine msiache kuzishare video za Sheikh Othman Michael. Mara nyingine inaweza ikatolewa kwa Othman Michael Online TV tu, lakini vile inavyotolewa haitolewi kwa kiufundi sana. Kuta tu kichwa cha habari chenyewe cha maneno mawili matatu hata hayashawishi, maana hatuna muda ule wa kufikiria. Sawa eh? Sasa wewe sikiliza video ile, umeiona ni nzuri, ingiza kwenye magrupu yako ya WhatsApp, ipeleke kwenye online zilizokuwepo Marekani, zilizokuwepo Saudia, watu wasikilize. Unaweza kufanya utundu kuweka maneno ya Kiingereza, maneno ya Kihurdu, maneno ya Kiposhto, maneno ya Kiarabu, yote wewe unaweza ukaweka na French pale chini, watu wakasikiliza, itakuwa pia Mungu atakulipa. Juhudi ipo kwa kila upande. Lakini pia na mwingine mwenye online yake, sijui ni Insta huko, FB, Tango, Twitter, zinawezekana nyonya, ingiza watu wapate message. Ninachoamini mimi sina message mbovu, ninachoamini kwa sababu ya nia yangu iliyokuwepo safi. Alafu pia sipendi udaku wala ugomvi wala fitina. Na mara nyingine pia hata nikisema sitaki kujibu, kwa sababu nataka tu jamii ipate maneno mazuri. Kwa hiyo mimi nishathubutu, mbele yangu nimebeba kamera hizo karibia 5 6. Na wewe sikiliza maneno haya, sambaza. Haitokuja kutokea, labda turushe bila kujua kwamba vipindi vyetu sisi vikapigwa pini, haviruhusiwi kuchukua, utafanyiwa tracking. Hapana, wewe chukua, viko huru, sambaza. Sambaza watu wapate ilmu. Kama utavisambaza kwa fitna, shauri yako, lakini kama ni kwa kheri, na imani tutashirikiana katika malipo kabisa, na imani kubwa sana. Lakini pia tuchukue fursa hii kuwashukuru wale watu wote ambao wanatuombea dua na kutupongeza, hasatan mashehe waliokuwemo Dar es Salaam, maimamu wa Mtoro pia vile vile, Mungu awabariki, dua zao tunazipata sana, na mashehe wengi wengi wenye kuhusiana na masala ya tiba, wakubwa na wadogo wote, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hatuna haja ya kuwataja, Mungu awazidishie kila la kheri.
Lakini pia na raia wa kawaida tu, watu wa kawaida, kina mama, kina baba ambao wapo Kenya na nchi nyingine za mbali, wenye kuangalia vipindi vyetu duniani, tunawapenda namna vile wanavyotupenda, si tunapenda mara mbili yao. Allah abariki, awashushie hidaya, awafungulie maisha, awaondoshie maradhi, na sote tunamwomba aturuzuku toba kabla ya mauti yetu, lakini wakati wa kufa tufe kwa raha na amani, na aturuzuku shahada mara tele, na kila mmoja atakayeshuhudia kauli hii na muombe Allah kifo chake iwe sababu ya hidaya ya ulimwengu mzima. Yaani kufa kwako watu wapate faida, wasilimu. Kuna watu wana vifo hivyo. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.